Hi guys, habari zenu ndugu zangu kina Shagala, ndugu zangu maboss lady, wapambanaji wenzangu, poleni na changamoto, poleni na yote mnayopitia. Mungu yuko na nyie, Mungu yuko na sisi, Mungu yuko karibu na wote wanaomlilia. Karibuni sana. Hapa ni Happy Housekeeper. Naitwa Happiness, mfanyakazi wa ndani. Niko Uarabuni, Oman especially. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na pumzi ya bure. Namshukuru Bwana Yesu aliyekufa kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi na kunionyesha njia ambayo natakiwa kuishi kabla sijaondoka kwenye huu ulimwengu. Mungu atusaidie sote tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu ametupa zawadi, kwa hiyo ametupa zawadi ya maisha. Hata alijua tunaenda kukosea, stili akatupa uzima, akatuumba. Na anatuamini hata kama anatupa majaribu, anatuamini. Mungu anatujaribu ili aone kama tutaendelea kumwamini, aone kama kweli tumeamua kumfuata. Ndiyo maana ya majaribu. Mungu wala hatujaribu kutuangamiza. Anataka tujue kweli upendo wetu kwake uko kamili au nusu. Kwa hiyo tukiwa waaminifu kwenye changamoto na majaribu, basi mwisho wa siku tutakula matunda mema. Tumwamini Mungu hata kwenye majaribu, na Mungu atupe, maana binadamu bwana, sisi tunavyopitia changamoto ni ngumu sana kumwamini Mungu, lakini ni rahisi sana kumsifu Mungu tunapokuwa na kila kitu. Kwa mfano kama saa hizi reti imeshuka, leo ni 6300 wakati na rekodi hii video. Leo tarehe 23 mwezi wa 9 ni 6300. Sasa mara nyingi pesa ikipanda tunafurahi sana, ikishuka tunahuzunika. Inaonyesha jinsi gani sisi tulivyokosa shukurani. Okay, Mungu akituletea majaribu hana maana kwamba hatupendi, anatupenda na anatuamini. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa majaribu. Tunachopaswa ni kumwomba Mungu tu uvumilivu na utiifu kwenye maumivu yote, tuwe watiifu kwake. Tusikengeuke, tusiende kushoto wala kulia, wala tusifupishe njia ambayo Mungu anataka tupite. Sasa wana wa Israeli, ndugu zangu, walivyookolewa na Mungu, Mungu aliwajaribu, lakini kabla ya kuwajaribu aliwapa maji, aliwapa chakula, aliwapa vitu ambavyo vyote ambao walitakiwa kuwa navyo katika safari yake. Lakini Mungu aliwajaribu tu aone, je, kweli mmeamua kuniamini? Ni hivyo tu yani. Simple and clear. Okay, mimi nasemaga hivi, hata kama mtu hujaamua kumwamini Mungu, unaamua kuishi unavyotaka. Je, unavyoamua kuishi unavyotaka, upitii changamoto, upitii mateso, je, huaga uvumilii? Kwa hiyo kama tunavumilia, tunavyoamua kujiishia maisha yetu, tunaweza kuvumilia tukiwa tumeamua kumfuata Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu sana. Sasa video yangu ya leo niende kwenye, kwanza kabisa, karibu wageni wangu wote ambao mmesubscribe hivi karibuni. Nashukuru sana. Jamani, tunatafuta hela kwa jasho. Tunatafuta hela kwa jasho. Na hili ndio jasho lenyewe. Sio jasho hili, inamaanisha kwa ugumu. Sasa ndugu zangu, wale ambao mmesubscribe hivi karibuni, asante sana kwa kuja, asante kwa kulike, kushare na kucomment na kushare video zangu sana sana. Nashukuru sana. Naona nimeona wiki iliyopita tumekuwa na share 88. Mungu awabariki sana. Asante sana. Na wageni na wenyeji wote mnaorudi kuangalia video zangu, asanteni sana. Mungu awabariki. Sina cha kulipa. Endeleeni kunisupport. Okay. Sasa nije kwenye point yangu ya leo. Kuna ndugu yangu mmoja aliniambia, epi siku moja ongelea ndugu zetu ambao wako Afrika, wako Tanzania, ambao wanadhani sisi tuko huku Arabuni tuna pesa sana, hawajui changamoto tunazopitia. Kwanza kabisa niseme hivi, mimi siwalaumu ndugu zetu ambao wako labda kwa mfano Tanzania, au mama yako, baba yako, mdogo wako, kaka yako, mimi siwalaumu. Nitaanza na mimi niseme hivi, Mi nimejifunza kitu ndugu zangu, na sote tujifunze hapa. Unajua, kama Mungu hajampa mtu neema ya kutambua maumivu ya mtu, wala hatuna haja ya kuwalaumu, ila tu tunatakiwa tuombe Mungu atupe hekima jinsi gani tunatakiwa tuwasaidie ndugu zetu. Tunapofanikiwa, Mungu alivyotupa sisi kufanikiwa, hatutakiwi tuwe na kiburi, hatutakiwi kuonyesha kwamba sisi ndio sisi yani. Hebu tujifikirie, kwa nini kwenye familia yako nzima wewe tu peke yako ndio umesafiri, au wewe peke yako tu Mungu amekunyoshea mkono, amebariki kazi ya mikono yako? Kwa nini wewe? Jiulize hivyo. Na kama Mungu amesema amekupa hiyo nafasi, ameshaona una moyo wa kusaidia. Mungu hawezi kumpa mtu nafasi ya kupata pesa kama hana moyo wa kusaidia watu. Mi naamini hivyo. Wengi sana wamepewa nafasi kwa sababu Mungu ameona kuna moyo fulani wa kusaidia watu. Lakini wengi wengine pia anaweza kapewa nafasi ya kusaidia watu na asisaidie. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko Tanzania, kama unaona ndugu yako yuko huku analia machozi, hakutumii jinsi gani anateseka, jinsi gani anafanya kazi kwa ugumu, lakini ukimwomba anakusaidia. Muweke kwenye maombi, waombeeni, tuombeeni uzima, tuombeeni afya njema, na tuombeeni kuwa na mioyo isiyobadilika, kwa sababu sio wote wanaweza kaumia pesa yake akapata kwa uchungu na akakusaidia. Okay? Kwa hiyo tutambue ndugu zetu hawana mwanga wa kuona kwamba kwa nini ananisaidia. Alafu mwingine unakuta unamsaidia, haoni kama unamsaidia. Haoni, hatambui, sio kosa lake. Amekosa mwanga, yuko kwenye giza. Kwa hiyo tuwasamee hata kama umeamua kumsaidia mtu lakini bado haonyeshi moyo wa shukurani. Haonyeshi kabisa. Tuwasamee, sio wao. Mungu mwenyewe awabadilishe. Okay? Kuna ndugu yangu mmoja hivi. Yaani huyu ndugu yangu kutoka nchi jirani alinisimulia stori yake moja inasikitisha sana. Alisema hivi, ndege happy. Yaani mtu anasaidia familia yake, anasaidia mama yake, dada yake, lakini cha ajabu unakuta mama vitu ambavyo mtoto amevinunua ameviweka ndani anagawa, anawapa majirani. Halafu mtu fikiria unarudi nyumbani hata blanketi la kujifunika mtoto wako hana. Kwa hiyo yeye anavyorudi nyumbani anaamua kuja na blanketi jingine. Kama saizi anasema nimeamua niende tu na kile kiblanketi vile vyepesi vile vya kuweka kwenye begi, nikilitumia nyumbani, kama ninasafiri nasafiri nalo. Kwa sababu kila kitu ambacho amekinunua mama anagawa. Jamani, sasa hapa najiuliza mama, Mungu amsamee na Mungu ambadilishe. Hakuna unachoweza kufanya. Hakuna, huwezi kumbadilisha mtu. Mungu mwenyewe ndo aingilie kati. Na hapo Mungu anatuonyesha jinsi gani tunatakiwa tuwaonyeshe baada ya kutendewa hivyo, tunatakiwa tuwaonyeshe roho gani? Je, roho ya ukatili au roho ya upendo? Lakini hata kama mtu amekufanyia vitu kama hivyo, kuna wakati msaada unatakiwa uwe na kikomo. Uwe na kikomo. Haiwezekani tena. Alisema mtu nyumbani wanashamba. Wanashamba wanalima, chakula chote wanauza, halafu baadaye wanakupigia simu, tunataka chakula. Jamani, mnatesa watoto wenu, wa mama, wa baba, sijui kina kaka, kina dada, mnatesa watoto wenu, ila najua kabisa Mungu huwa afumbii macho hayo mambo. Kama mtu ameamua kujitoa, alafu mtu unafanya makusudi, yani wewe umelima chakula, alafu mwisho wa siku umeenda umeuza, baadaye unaomba pesa ya kununua chakula wakati kuna shamba. Ni aibu gani eti? Ni aibu gani? Sasa imefikia hatua wamegombana na ndugu yake wa kike, dada yake. Wamegombana mpaka anasema anatamani siku apate hela, naomba Mungu apate hela abadilishe sura yake wasifanane. Mtu amefikia kwenye uchungu wa namna hiyo. Na ni Mkristo mwenzangu na anasema ameokoka. Namwambia ndugu yangu, bado hujatambua upendo wa Yesu. Hujatambua bado. Na najua kwa nini. Na tunachotakiwa, mtu kisha ingia uchungu kama hiyo, omba Mungu akuondolee hiyo roho, kwa sababu sio roho ambayo tunatakiwa tuwe nazo. Hata mtu haijalishi mtu amekuumiza kiasi gani, hatutakiwi kuwa na roho kama hizo.
Yaani amefikia anasema kabisa, yule mimi sitamsamehe kwa jinsi alivyonitenda. Nimesaidia lakini wameniumiza, ameniumiza vibaya mno. Mpaka watu wanafikishana polisi, ndugu tunafikishana polisi. Jamani, tuwe na roho za huruma. Lakini unajua mtu kama hajamjua Mungu atapataje hiyo roho ya huruma? Tuulizane hapa. Yaani kama mtu unaishi maisha kiholela, hujataka kumtafuta Mungu, kumlilia Mungu kwa tabia yako, huwezi kuwa na moyo wa kumuonea huruma hata mtu anakusaidia. Huwezi. Okay? Kwa hiyo mimi ushauri wangu mimi nasemaga hivi. Kwa mfano mtu labda wazazi wako wako kijijini au wana shamba. Huwezi kila siku ukatuma pesa eti nunueni chakula, nunueni chakula na wako kijijini. Waambie pesa hii ya mbolea, pesa hii ya mbegu, pesa hii ya kulima, pesa hii ya dawa, kila kitu waweke. Wakitindinganya Mungu mwenyewe shahidi. Au mtu yuko labda Dar es Salaam hajui kulima, wale ambao hawajui kulima, mwingine anakuambia mimi sijui kulima, lakini kuna kitu anaweza akakifanya. Ni bora mtu umpe njia ya kutafuta pesa mwenyewe na si wewe kutuma pesa kila siku. Wewe utatuma pesa kila siku, umekuwa Bakhresa. Umekuwa Bakhresa au Mohamed Dewji. Haiwezekani kila siku ukatuma pesa. Mpe mtu kama labda ni biashara, afanye biashara. Mwambie ndugu yangu, mimi siwezi kupa kila siku pesa. Kama ni bodaboda, bodaboda hii hapa ikuingizie kipato. Kama ni shamba, shamba hili hapa. Kama ni genge, haya mtaji huu hapa, anza biashara. Hii tabia ya kutuma pesa kila siku, wewe huwezi. Mwisho wa siku utakaa miaka 2 utarudi nyumbani mikono mitupu, hamna ulichokifanya, ulichokiwekeza. Alafu baadaye unarudi tena kuomba msaada wao. Sasa kama walikuwa hawana moyo wa kushukuru kile unachotoa na kukijali, je, ukirudi ukiwa na shida watakuwa na uwezo wa kukusaidia tena wewe? Tusirudi na aibu kama hizo. Okay? Yaani mimi kama mimi nawaza hivyo. Mimi sitaki kuendelea kumpa mtu pesa kama najua anaweza kujituma kufanya kitu, namuuliza unataka kufanya nini? Kama mwingine anajua kufanya cherehani, mnunulie mashine ya cherehani, mpe. Mwambie ndugu yangu, tusionane wabaya. Kama utachezea hii basi itakulipa. Na kama ukiitumia vizuri pia itakulipa. Ukiitumia vizuri itakulipa, ukiitumia vibaya itakulipa vibaya. Kwa hiyo hapo unakuwa umenawa mikono. Kwa sababu sisi familia zetu zote tunazijua hizi maskini. Hauwezi kila siku mtu kutuma pesa bwana. Kwa hiyo ndugu zetu mlioko nyumbani, huu ushauri. Ushauri wa bure. Tusitume pesa tu, tutafute vyanzo vya kuwasaidia wao kufanya kazi na kuingiza kipato chao. Ni bora mtu akuchukie, lakini umeshamuonyesha njia ya kutafuta pesa. Ushauri wangu hivyo. Yaani bora jisacrifice kama una wadogo zako, kaka zako hawana kazi, basi ushauri wangu huo. Nadhani kama mtu utakuwa na ushauri mwingine, basi comment chini hapo tusaidiane kwa mawazo. Ila kiukweli ndugu zetu tubadilike. Kazi za mtu yote ameondoka nchi yake kwenda kutafuta kipato, jamani, sio kwamba ni rahisi. Watu wanalia machozi huku, lakini mwingine hata ukimweleza linaingia huku linatokea huku. Ushauri wangu hivyo, yani wewe ili kuepukana na kila aina ya kero, wewe fanya tu hivyo, utakuwa na amani na Mungu tu atakuwa shahidi. Kwa hiyo Mungu atusaidie jamani. Nitaishia hapo, naomba tafadhali like, usisahau kulike hii video. Tukutane tena wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Shagale. Ujumbe wangu umefika kwa Tanzania na East Africa na Africa in general. Tuweni na huruma, okay? Bye guys. Taishia hapa.